Pilikapilika za maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Eid-ul-Fitr zinashuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Madukani kuna aina tofauti za nguo na kila anaingia dukani huwa makini kutafuta mtindo wa kisasa kwa ajili ya kuonekana maridadi siku ya Eid.
Nguo nzuri nzuri hapa, na kila wiki naona mpya, nguo mpya hapa.
Kanzu ni moja ya mavazi ambao wanaume wamekuwa wakitafuta madukani kwa ajili ya sherehe ya Eid. Wanaovaa kanzu aghlabu huvaa kofia, na hivyo wengi hupenda kuchagua kofia ambazo zitapendeza na mitindo ya kanzu walizonunua.
Design zabadilika kidogo kulingana na kama kuongezwa printi hii na printi hii, lakini kanzu za Kiimarati maarufu zajulikana kulingana na ile modeli yake kwamba kanzu ya Kiimarati ni waweza kuizidisha tu kama kuitia maua kwa kulingana na time ya kisasa, modern styles yani.
Unakosana na huyu, unafanya na
Na hizi ni baadhi ya kofia ambazo wengi wamekuwa waking'ang'ania kununua. Wenye maduka nao hawakuwavunja moyo wateja. Walionyesha mitindo tofauti ya mabuibui hasa wanawake na hata kuwapa ushauri unaofaa kwa mitindo itakayowapendeza.
Wataka mabuibui ya kuvika tu peke yake. Sasa haya ndio yatakikana. Ama sio Yuma? Kabisa. Sasa hivi watu wa zamani walikuwa wakifunga mabuibui yale ya kufunga manyuzi hapa kwa kichwa. Sasa hii watu wamebadilisha, wametoa manyuzi kwa kichwa, wamekuwa wanavaa mabuibui plain. Pia hayo tumeona hayapendezi. Tumejaribu kuweka marembo zaidi ili tuzidi kuvutia katika ulimwengu wa sasa ule ambao upo.
Watu wapenda kuvaa variety na kwa fashion mpya mpya. Especially wanawake wapenda vitu vya kwenda na trend. Kama kuna mabuibui ya design za sahi za kimono.
Mitindo ya mabuibui yenye mapambo ya rangi za kupendeza kwenye sehemu ya shingoni na mikononi ndio iliyovutia zaidi katika mitindo ya mabuibui ya mwaka huu.
Mabuibui wapenda kubadilisha kila Idi. Kuna mabuibui ambao wanawake wapenda kuwa na mawili matatu, moja la mchana, moja la usiku. Na sikukuu zaidi wanapenda mambo ya mapambo mapambo zaidi. Mambo ya kisasa ya kisichana ni zenye rangi rangi kama purple, beige za kisasa.
Hata hivyo, mavazi haya huwa hayajakamilika bila ya viatu, na mara nyingi wanawake kwa wanaume hununua viatu kulingana na nguo walizonunua.
Wasichana huwa wanataka vile vya juu juu kama high heels vile, kama wazee wazee wanataka zile flat.
Maandalizi ya Eid si mavazi tu, kuna kufukiza udi nyumbani, kupamba nyumba, pia kuandaa mapochopocho kwa ajili ya sherehe.
Basi
Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.